Na leo nataka nizungumzie kuhusu historia ya mifumo ya kifedha kutoka kwenye barter trade hadi cryptocurrencies. Miaka ya zamani hizo, wakati wa mifumo ya kibiashara inaanza, watu walikuwa wakibadilishana bidhaa moja na nyingine, yani bidhaa kwa bidhaa. Na mfumo ulijulikana kama barter trade. Yani mfano wewe unataka mchele na una mbuzi, basi unamtafuta mtu mwenye mchele anayetaka mbuzi, alafu mnabadilishana hivyo tu. Na huo ndio ulikuwa mfumo ambao ulikuwa ukitumika kama mfumo wa kifedha, na bidhaa ilikuwa ndio fedha. Na kwa mujibu wa historia, huu ndio ulikuwa mfumo wa mwanzo kabisa wa kibiashara. Na bidhaa ndio ilikuwa fedha. Kwa mfumo huu ulikuwa ni kwa bidhaa kwa bidhaa, tunabadilishana, then kila kitu kinaendelea. Lakini mfumo huu ulikuwa na changamoto pamoja na mazuri yake yote, lakini kuwa una changamoto mbalimbali. Na ndio hivyo mwanadamu ilibidi atafute suluhisho. Na changamoto nyingi za kwenye mfumo huu, hata wewe najua unajiuliza. Wewe unataka mchele na una mbuzi. Sasa utampataje mtu mwenye mchele anayetaka mbuzi? Unaona shughuli hiyo? Na kuna kuwa na uwiano tofauti. Kwa mfano, angalia thamani ya kitu labda kama ng'ombe na chumvi. Naona vitu viwili thamani zake zinakuwa haziendani. Kwa hiyo hiyo ndio zilikuwa changamoto za mfumo huu, kwamba vitu vilikuwa haviendani thamani, na vile vile ilikuwa ni ngumu sana kumpata mtu anayetaka kitu chako ili akupe kitu ambacho unakitaka wewe. Yaani umpate mtu anayetaka ulicho nacho ili akupe utakacho. Sijui unanielewa hapo? Yaani mfano sasa hivi wewe unataka iPhone 17 mfano, alafu ulicho nacho ni debe la chumvi. Sasa unatakiwa umtafute mtu mwenye iPhone 17 anayetaka chumvi, au atakayekubali kubadilishana na wewe chumvi kwa iPhone 17. Unaona ugumu ulipo hapo? Na huo ndio ulifanya mfumo huu kufa au kushindwa kuendelea. Na katikati kuna mifumo mingi ilipita, lakini haikushika nguvu zaidi baada ya barter trade. Na ulikuwa ni mfumo wa dhahabu kutumika kama fedha. Yaani huo ndio mfumo ambao ulishika nguvu baada ya barter trade. Dhahabu kutumia kama fedha. Kwa hiyo dhahabu ilitumika kama fedha kununulia vitu mbalimbali. Na mfumo huu ulikuwa na mafanikio makubwa sana, na angalau vitu vilipata thamani halisi. Mfano unataka kuku, unakata kipande kidogo cha dhahabu, unaenda kununulia kuku. Kwa kidogo angalau kulikuwa na thamani halisi ya vitu, kwa sababu dhahabu ina thamani kama tunavyojua. Kwa hiyo vitu vilipata kidogo thamani. Lakini pamoja na mazuri yake, mazuri ya mfumo wa kubadilishana dhahabu kwa bidhaa, lakini bado ulipata na changamoto. Na changamoto kubwa au nyingi zilikuwa ni usalama. Kama unavyojua dhahabu ni kitu chenye thamani kubwa, na vile vile ni kitu ambacho ni kigumu sana kukificha, hasa zikiwa nyingi. Kwa mfano unataka kufanya mahitaji ya nyumbani, wewe piga mahesabu, ni miaka mingi enzi hizo, miaka mingi ya zamani kabisa enzi hizo. Unataka kufanya mahitaji ya zamani ya nyumbani, inabidi utoke nyumbani uende sokoni, na kwa enzi hizo ilikuwa ni umbali mrefu sana kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kupata huduma. Kwa hiyo itakubidi ubebe mzigo wa dhahabu ili uende nao kwenye kijiji fulani au mji fulani kununua hivyo vitu mnavyohitaji. Kama unavyojua kipindi hicho cha enzi na enzi ilikuwa miji fulani inatambulika kwa kuzalisha vitu fulani hivyo. Kwa hiyo sasa kwenye hizo safari za kwenda kufanya biashara, mara nyingi watu ambao walikuwa na hizo dhahabu walikuwa wanavamiwa na wezi, majambazi katikati ya safari zao, kwa wanaibiwa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya kufanya iwe ngumu sana mfumo huu kuendelea na kuwa na nguvu. Walikuwa wanavamiwa, wanaibiwa dhahabu, na vile vile hata wewe unajiuliza, mzee, mzigo wa dhahabu unapokuwa mzito vile, umbeba dhahabu hapo kilo 100 mchezo, inabidi uwe na wasaidizi wengi ili usafirishe hizo dhahabu zako ili ukafanya biashara. Kwa hiyo huu mfumo ukapata hizo changamoto, na hizi changamoto mfalme wa kipindi hiko akaja na suluhisho.
Neno suluhisho ilikuwa ni kujenga vitu, kwa sisi hapa tuseme ni benki, lakini wenyewe walikuwa wanasema sehemu za kutunzia dhahabu. Ukienda kwenye hizo sehemu unatunza dhahabu zako, alafu unapewa karatasi kama risiti tuseme. Kwa hiyo hiyo risiti unaweza kwenda nayo kununulia vitu. Ukimpa mtu ile risiti anaipokea, kwa sababu yeye baadaye ataipeleka pale benki, atapewa zile dhahabu. Ndio ilikuwa mfumo unafanywa hivyo. Lakini baada ya kutumika sana na watu wengi kutunza dhahabu zao, kwa hiyo maana zile risiti zenyewe zilikuwa zipo kwa watu wengi na zikawa nyingi, na unajua tamaa ya binadamu. Mfalme akaona kama hii kitu watu washaielewa. Kwa hiyo akaanza kuprint risiti nyingine ambazo hata hazikuwa ni kwa ajili ya dhahabu zilizoenda kutunzwa. Kwa hiyo zikaanza printiwa nyingine zinaingizwa kwenye mfumo, zinaingizwa mtaani, zinaingizwa mtaani. Kwa mwisho wa siku risiti zikawa nyingi sana mtaani. Na watu wakaanza kuendelea kubadilisha. Lakini sasa watu wakaanza kujiuliza, maana kama risiti ni nyingi sana kuliko zile dhahabu tunazotunza, dhahabu haziwezi kufikia wingi huu. Wakaanza kurudi kudai dhahabu zao, wakirudisha zile risiti iliyopewa dhahabu. Na kwa vile tayari zilishaprintiwa nyingi fake, na ilikuwa ni ngumu kuwarudishia dhahabu kwa sababu fake ni nyingi risiti. Kwa kilichotokea ni kwamba mfalme akatoa oda rasmi kwamba zile karatasi ambazo zilikuwa ni risiti za kutunzia dhahabu ziwe ndio fedha halali, na zile dhahabu zao ziendelee kutunzwa huko huko, wawe kama walibadilishana. Kwa risiti ziwe na thamani ya zile dhahabu na ziwe ndio fedha halali na matumizi. Na hapo ndio ulikuwa mwanzo wa kutumika hizi fedha tunazozitumia sasa hivi. Na huu mfumo wa hivyo wa karatasi ukaanza kuadaptiwa na mataifa mbalimbali. Ngome mbalimbali za kifalme wakaanza kuona ni mfumo mzuri, wakaanza kuadapt nao kwenye kwao. Mwisho wa siku tukapata hizi fedha tunaita fedha halali. Kwa mfano anasema na hizi risiti ndio fedha halali. Na mfumo huu ndio unatumika mpaka leo. Lakini mfumo huu na yenyewe una changamoto mbalimbali. Sasa leo naomba tuishie hapa. Wakati ujao tutaendelea sasa kuanzia kwenye huu mfumo wa note, hizi fedha tunatumia sasa hivi mpaka kufika crypto. Kwa nini tumetoka kwenye hizi, tunatoka kwenye hizi fedha tunatumia sasa hivi ili tuende kwenye crypto? Nini kilitokea? Asante sana. Kama una swali unaweza kuuliza hapo chini na unaweza kutoa comment. Usisahau kusubscribe na kunifollow. Vile vile unaweza kutembelea kwenye WhatsApp yangu kwa ajili ya maswali zaidi. Asante sana. Uwe na siku njema.